Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ba'd. Almuslimu yashkuru rabbahu daiman ala ni'ami allati an'amaha Allah lahu. Waqad wurida ash-shukru fil Qur'ani al-Karim wa sunnati nabawiyyati ash-sharifati. Wa min al-adillati ala ash-shukri hiya qawluhu subhanahu wa ta'ala fi surati al-Baqara fadhkuruni adhkurukum washkuru li wa la takfurun. Wa qawluhu ta'ala fi surati al-Baqara aidan ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ndugu zangu Waislamu, tukianzia kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almuslimu yashkuru rabbahu daiman ala ni'ami allati an'amaha Allah lahu. Muislam umshukuru Mola wake kila siku kutokamana na neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha juu yake. Waqad urida ashukru fi alqur'ani alkarim wa sunnati nabawiyyati sharifati, na imepokelewa riwayati nyingi kuhusikana na mada ambayo tutakayozungumzia leo, mada ya kumshukuru au mada ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi alqur'ani alkarim wa sunnati nabawiyyati sharifati, katika alqur'ani alkarim na sunna za wanamtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min aladillati ala shukri, na miongoni mwa dalili ambazo ni zinatuonyesha na umuhimu wa kumshukuru au umuhimu wa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zifuatazo. Ukifungua katika Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nitawakumbukeni. Washkuruli wala takfurun, nishukuruni mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala takfurun, na wala msikufuru. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anayetuonyesha ya kwamba twatakiwa kumshukuru daiman. Wakadhalika, ndivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, mukinishukuruni nitawazidishieni. La in shakartum, mukinishukuruni au mukinishukuru nyinyi, la azidannakum, nitawazidishieni. Ndugu yangu Muislam, ikawa wewe utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ndogo ambayo amekujaalia, basi Allah atakuzidishia mengi kupitia hicho kitendo cha shukurani. Wakadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri ambavyo tulivyowaruzukuni. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, na mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa nyinyi ni wenye kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya Allah ni nyingi, ewe ndugu yangu Muislamu, mpaka Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimepatikana juu yenu, la tuhsuha, hamwezi kamwe kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akakupatia neema ya kuona, lakini wengine ni vipofu. Allah akakupatia neema ya kusikia, lakini kuna wengine ambao ni viziwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupatia neema ya kutembea, Kuna wengine ambao ni viguru, ndugu yangu Muislamu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha haya mambo ni kwa sababu gani, ikawa sisi kweli tutamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumshukuru, basi Allah atatuzidishia. We ambaye unaelia kusikana na krize ambayo uko unapitia katika muda kama na huu, lakini afya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupatia yatosha kuwa ni neema iliyokuwa kubwa na unatakiwa kumshukuru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba atahaddathu bi ni'mati llahi shukrun, kitendo cha kuzungumzia neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ujue ya kwamba ni miongoni mwa shukurani. Watarkuha kufrun, na kitendo chako wewe cha kuacha kuizungumzia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ukafiri. Waman la yashkuri qalil la yashkuri kathir, na yule ambaye asiyeshukuru kidogo hawezi akashukuru kingi, au hawezi akashukuru yale yaliyokuwa mengi. Waman la yashkuri nnasi, na yule ambaye asiyeshukuru watu, la yashkuri llah, hawezi kamwe akamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, unatakiwa kumshukuru Allah katika kila hali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba inna Allaha la yarda anil abdi an yaakula al-akalata fayahmadahu alaiha au yashraba sharabata fayahmadahu alaiha. Rawiya Anas ibn Malik. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yarda anil abdi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuridhika na tabia ya mja ambaye an yaakula akalata, pindi ambapo anapokula chakula, fayahmadahu alaiha, anamshukuru Mola wake kutokamana na hiyo neema ya hiyo chakula ambayo aliyempatia na akakula. Au sharaba sharabata fayahmadahu alaiha, au Mwenyezi Mungu ni mwenye kuridhika na hali ya mja ambaye anayempatia kinywaji na akakunywa hicho kinywaji na akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mja akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hicho kitendo cha yeye kunywa kile kinywaji ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kamruzuku. Ikhwatul iman, ndugu yangu katika imani, watakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala hata kupitia kuizungumzia hiyo neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuneemesha. Basi leo tutaishia hapa, tushikamane na hii usia na tutakuja na mengine insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.